Kijicho kaka. Kijicho. Kijicho kaka. Kijicho kaka.
Kuba babako. Haya, njoo sasa. Njoo wewe, unajifanya msela muuni. Yaani ulienda geto kwangu ukasalua kila kitu. Alafu bado unakuja unadai wakati umechukua vitu vyangu. Njoo. Ah, mwanangu vipi?
Kuna issue nzito sana nataka niongee na wewe.
Kitu gani hicho?
Yule mwanao Brian jau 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 sana.
Aha.
Leo nenda nyumbani kwake kwenda kukutafuta wewe.
Eh.
Ila nilichokikuta aisee, sikutarajia. Sikutarajia kama anaweza kama mtu aina ile. Sikutarajia ndugu yangu, yani
Yaani hapo sijakuelewa bado, unazunguka zunguka tu hapa hapa, unapiga kona hapa unarudi tena hapa hapa, unapiga kona huku unarudi hapa hapa. Yaani umekuwa kama mkanda. Unazungukia huku unakuja kukutana hapa. Ongea kitu kieleweke, umekuta nini? Eh?
Okay. Siwezi nikakwambia tulikuwa tumesimama hivi wima wima. Tafuta sehemu chini tukae tuzungumze.
Kwa hiyo yani wewe tukiwa tumesimama hivi mdomo wako kama umezibwa eh? Hatuwezi tukaongea.
Kwa serious basi.
Ah. Basi sawa. Tukae wapi sasa?
Twende hivi.
Pale unapokata tamaa na dunia imekuhada, watu wa karibu wamekukataa, mawazo msongo haulewi, kila unapokunywa inafeli mipango uelewi.
Kama unahitaji kuwa na mimi, naomba uje upande hapa. Na kama huhitaji, basi nyanyuka baba. Fanya safari uondoke. Nafikiri tumeelewana.
Au sio? Kwa hiyo mimi naongea na kuelekeza na kusomea kesi, wewe unanijibu jeuri, si ndio? Unavimba kwa sababu hapa ni magetoni kwako. Hivi kwa hiyo maisha yote tulioishi, hasa zote nilizopitia kwa sababu yako wewe, unazichukulia poa? Oh, mimi nakwala huko mtaani na wapiga ngeta wasee, na wapiga ngeta watu. Mimi na haso na wapiga ngeta watu wa mama watu wazima wanawapigilia, afu unachukulia poa. Kirahisi rahisi unaniambia eti kwamba nikihitaji kuishi na wewe nipande kitandani. Oa. Mimi nasema kama mtoto wa kiume, au sio? Mimi naondoka,
Rafiki wa kweli, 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 anisitiri mie.
Toka bwana wewe, toka. Nataka nilale zangu mimi. Hebu fanya uende zako.
au sio? Baridi.
Eti kaondoka kweli? Jamani. Ah ah. Haki ya Mungu. Mshikaji wangu ni
Mwanangu, yule mwanao jau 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 mpaka jau tena. Yani mwanangu amenifanyia vitu vya hovyo hovyo, yani kazingua kishenzi yani. Ah.
Oya wewe nisikilize nikwambie. Yaani tumetoka kule umeniambia oh tutafute sehemu tuketi. Haya tumeketi hapa bado unazunguka zunguka. Yaani kama unazunguka mboyo. Naambie kwenye point shida nini? Mpaka upo kwenye hali hii my friend wangu. Eti my friend.
Pointi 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 kitu gani? Wewe nisikize kwa makini.
Eh.
Mimi leo mguu wangu nginja nginja mpaka kwa yule mwanao nimefika pale nikaingia ndani bila hodi. Kufika ndani bila hodi wao alichonifanyia mwanangu. Ah, mwanangu jau sana yani.
Uh-huh.
Eti mwanangu ananifukuza mimi kama mbwa eti kwa nini mimi nimeingia nyumbani kwake bila kupiga hodi? Wakati yule wewe ni mwanao, mwanao wewe, mwanangu mimi, mwanangu mimi, mwana wewe, mwanao, mwanangu, mwanangu hivyo. Nimeingia pale tena mwanangu ananifukuza kama mbwa, ananifukuza mimi kama mbwa. Mimi hilo jambo mimi limeniuma, limeniumiza. Inawezekana mimi ananifukuza kama mbwa. Nimemkosea nini sasa? Kuingia tu ndani bila hodi, wakati wote sio wanaume. Ah, wewe jau bwana.
Oh my God. Oh, is impatient Tanzania.
Sasa unacheka nini?
Safi. Shega tena alichokifanya nimekilike na nimecomment. Yaani kafanya jambo la msingi, sababu haiwezekani wewe utoke hapa uende kwenye nyumba za watu uingie bila hodi. Haya, imagine kwa mfano ungekuwa wewe mtu kaja nyumbani kwako alafu kaingia, alafu kakuta wewe ulikuwa unajiandaa kwenda kuoga, yani mwanandani yupo nje mwalu mwalu umejiachia, alafu ndo mtu cha kaingia, yani kama panya, maana panya ndo anakuaga wana hodi, kila nyumba wapo. Ungekuwa ungefanyaje?
Sasa ananipiga pigaje wakati bwana mwanao kazingua bwana ananipiga pigaje? Wewe inawezekana mimi ananifukuza kama mbwa sasa niambia tu taratibu taratibu mwanangu wewe jau. Angalia ndo ananifukuza kama mbwa mimi. Mimi wangu mwenyewe ndo ananiwaje kunifukuza kama mbwa.
Wewe ndo umezingua, unaingiaje kule bila hodi?
Kwa sababu unaona bwana kama piga piga mimi kelele sasa. Ni gela yangu kwanza. Nipe hela yangu. Mtu mwenyewe unamtongoza mtu atongezeke. Hujui kumtongoza, ni gela yangu.
Ah, umenikumbusha, umesikia sasa?
Umesha kitu gani? Toka hapa niache uko unamsema sema nini?
Ngoja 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 nikwambie bwana, best friend wangu.
Mwanao jau bwana ule.
Wewe ndo rafiki yangu bwana, sawa? Ngoja nikwambie. Ile hela ishaenda, sawa? Na kuhusu demu wako ni kwamba mimi nimeongea naye leo, nimekutana naye. Kakaa sawa kabisa, kanyoka kwenye reli. Kanyoka hivi, kilichobaki wewe ni kugongelea tu. Nke, nke, gongelea mpaka mwisho mwanangu. Mimi nimeongea naye.
Wewe. Kweli.
Kasemaje? Kasema mimi sina shida, mwambie aje mwenyewe. Kwa hiyo kilichobaki ni kwenda kumaliza tu.
Kwa kubali nasema fresh.
Kasema fresh. Yaani kasema fresh kabisa, haina shida. Alafu nilichogundua ni kwamba ye mwenyewe anakupenda vibaya mno, ila anaonaga aibu tu.
Acha wewe.
Kweli anakupenda yule.
Basi sawa.
Kwa hiyo natakaje? Niongeze hata 5,000 hapo.
5,000. Ai mwanangu anapenda ile. Au anapenda kama ndo demu mwenyewe, kama ndo demu mwenyewe. Sikia sasa. Kwa kama kakubali sikia. Mimi nitaandaa mistari fulani hivi, sinajua ile nikakae kwenye kioo pale nini ile nifanye mazoezi kabla sijaenda kumtongoza. Imagine nikimtongoza, sinikatalie. Nikaze sio kama unatongoza domo zake.
Sasa unasikia sasa, nikupe mistari kidogo. Ukienda pale cha kwanza, lamba lips. Unajua ile?
Ile kama
Ndo anze kutongoza. Hakikisha lips lako liko sawa. Likiwa na mimatemate atakuchukia. Lakini lips likiwa linameremeta, mwenyewe atajilegeza, anakwambia baby. Kwa hiyo fanya hivyo nilivyokuambia. Ukifeli hapo, sitaki unipe lawama.
Salama kitu gani? Wewe sikiliza. Kikubwa tayari kazi yako ushaifanya inavyotakiwa. Mimi namaliza. Yule demu ashakuwa shemeji yako. Sasa sikia, twende kwanza nyumbani.
Ah, nyumbani.
Twende kwanza nyumbani.
5,000 unanipa unipi?
Sasa niko siku 3,000. Wewe vipi? Yaani pale kwa mfano ndio yule demu unajua.
Ah, usinifananishe na demu bwana.
Sasa tunafanya mazoezi.
Haya, twende tuone.
Kwa mfano unajua yeye.
Ah, ngoja. Mimi si ndo nakufundisha. Unaenda kufanya hivi.
Basi twende nyumbani.
Mjinga, naijua hiyo.
Ah, pale unapokata tamaa na dunia imekuhada, watu wa karibu wamekukataa.
Mambo.
Poa.
Unajua toka siku kuja na gani pale nyumbani, kiukweli umekuwa mkimya sana. Alafu yani hutaki kuja kunisalimia, hutaki kuniletea huduma ya chakula. Sisi ni majirani, Hamida Mayutiai. Mimi nawe ni ndugu, familia, wafanya biashara. Hatutakiwi kuishi hivyo. Alafu mkizingatia hapa ni bachelor. Si unanielewa? Kwa kama mimi ni bachelor, huduma kama hizo za vyakula, sijui maji, huduma mbalimbali nahitaji kuzipata.
Sasa unapokuwa unapita pita mara tumekimbia na huku mara hivi, si vizuri. Hatuishi hivyo kama binadamu. Sijui unanielewa.
Hivyo unajielewa kweli? Eh? Nakuuliza wewe, unajielewa? Asokujua nani? Hmm? Wewe unahisi matukio unayofanya siyajui? Au unajichekesha chekesha ili iweje? Eh? Usiniangalie, usinitumbulie tumbulie macho na kuangalia tu na kuzoom kwa jicho, yani kwa jicho la halali kabisa. Muuaji mkubwa wewe. Kwa unataka na mimi niete chakula pale kwako uniue? Eti. Au umetuchukulia sisi kuku za mdondo eti? Shenzi mkubwa wewe. Kuanzia leo ukiniona, nione kama kituo cha polisi. Hizo mada za kujichekesha chekesha sitaki. Sawa? Kishege mie, siku nyingine ukiniona kabisa. Sio kujichekesha chekesha hivi.
Umeshtuka eh? Mbavu mkubwa, ungekuja nikuvunje shingo.
Kuba babako. Haya njoo sasa. Njoo wewe, unajifanya msela muuni. Yaani ulienda geto kwangu ukasalua kila kitu. Alafu bado unakuja unadai wakati umechukua vitu vyangu. Njoo.
Nisikilize babu, mimi leo nimekuja kiwema, kistaarabu. Tuyamalize mwanangu, au sio? Tuishi kiwema tu.
Ah, tuyamalize. Mbona minuno hivyo? Alafu umeshika panga hilo. Hilo panga la nini?
Panga mimi hilo hapo. Aka, mimi nishalitupa panga. Kwa sababu leo nimekuja mwanangu tuongee kistaarabu kama washikaji.
Ah, ule anaonekana kaja kiamani. Haya njoo.
Faima,
Abe,
ukisikia nimekufa, basi muhusika mkuu wa kifo changu ujue ni Brian.
we Hamida wewe. Unajua hilo swala unaloliongea ni zito. Na ni kwa nini Brian?
Nahisi roho ya umauti inaninyemelea.
Roho ya umauti?
Unamjua yule mkaka Brian ambaye alikuwa na date na Riziki?
Yeye anamfahamu.
Basi kuna siku nilitoka kazini kwangu, nikasema ngoja nipite kwa Riziki. Nilipopita kwa Riziki, tukakaa pale tukapiga stori moja mbili tatu, akatokea. Alipotokea pale akamchukua Riziki. Riziki akaniaga akaniambia, shoga yangu naenda mara moja sichelewi. Mimi nikawa nimemsubiri pale. Nimemsubiri kwa muda mrefu nikaona hajatokea. Nikasema ngoja nikamwangalie huko huko alikoenda. Nikaenda paka pale kwa Brian. Nilipofika pale nilichokiona sikuamini macho yangu. Yaani inamaanisha Riziki hiyo siku aliuawa.
Sababu ukawa unajichekesha chekesha muda wote nakuona unakenua kenua meno, na ninavyokujua wewe toka nikujue hujawahi kucheka. Yaani muda wote ni minuno tu. Ni minuno tu. Kama nyapala. Nyapala acheki na mtu. Ndo wewe sasa. Haya, nimekuja hapa nataka nikusikilize. Umeniitia nini na una shida gani na mimi?
Baridi mwanangu. Nisikilize sasa mimi nikupangilie. Sisi watoto wa kiume, one time moja kukimbia na kimbia na jau. Sasa nisikilize mwanangu.
Mimi hapa yenyewe nimekuja hapa mwanangu na kipengele. Mimi na kipengele.
Labda nikwambie kitu kimoja. Ulinyanyasa sana wewe.
Ah.
Nakumbuka ukawa unanifukuza mtaa mzima huu, wanajua kwamba wewe unanidai. Mpaka ukaja ukaenda kusaula kila kitu changu geto. Alafu leo tena unakuja unaanza, oh, unajua sisi wanaume. Nishajua shida yako, nataka unikope. Sasa nikwambie leo sina hela ya kukopesha mtu kama wewe. Sikopeshi hela na sina hata hela ya kukupa wewe. Kama ndo shida yako ndio hiyo, mimi naondoka.
Nisikilize babu, tatizo lako wewe waga unabwata sana. Tatizo lako wewe ile tantalila nyingi. Nisikilize saa. Hoja nisikiliza mimi na kipengele gani unaanza kubwata?
Alete hoja.
Nisikilize saa. Mimi kama unavyojua pale mtaani mimi nilikuwa naishi na mchumba, au sio? Mimi nilikuwa naishi na mama mtu. Mimi mwanangu, haya maisha ya mtaani sio kwamba ile napenda. Mimi mwanangu nilikuwa naishi mtaani kwetu. Yaani kwa dingi, si unajua?
Sasa nikuelewe ipi hapa? Maana nilikuwa na mchumba mara kwa dingi, nikuelewe lipi?
Ni
Nyoka kwenye point, mimi na safari zangu na wai. Vipi bwana wewe?
baridi. Mimi nilikuwa naishi na dingi, au sio? Dakika za mwisho mimi maisha ya mtaani nikaona jao, nikaamua nikate kamba. Kwa kama vile Mungu si Asumani, nikakutana na yule mchumba akanistendia. Mimi nikaa naishi mtaani kwake.
Oya, nisikilize kwa makini. Achana na maneno ya kiuni. Mara dingi, mara kamba, mara kanstendia. Yaani sikuelewi, kwenye moja unaweka mbili, kwenye sifuri unaweka 10. What is this which? Naondoka.
Hapa kuelewana ishakuwa jao.
Ongea kiutulivu, usiongee kiuni. Mimi sio muuni bwana. Unanichukuliaje? Haya, ongea point yako nielewe, mimi nina haraka.
Baridi mwanangu, nisikilize. Kwa kama vile mimi mchumba akanistendia mtaani kwake. Nilimkuta na kila kitu ndani, yani si unajua? Ila kodi dakika za mwisho tukakubaliana mimi nikaa nastendia kama mtoto wa kiume. Ila time moja mimi natoka kwenye mitikasi yangu katika mihangaiko, narudi nyumbani afu namkuta ile mchumba na megwa pale mtaani kwetu. Alafu time moja dharau kwenye kitanda tunacholala mimi na yeye anamegwa. Sasa ikiwa kama mimi muone gangster, unajua? Dharau.
Hapo hapo nishaelewa hapo. Ulikuwa unalelewa na lishangazi eh?
Na aliyemuua Brian. Na hatukuishia hapo. Nikatoka moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Nikawaelezea ilivyokuwa. Tukatoka na maaskari mpaka nyumbani kwake Brian. Na bahati nzuri tulimkuta. Tulivyomkuta, lakini walivyopeleleza uchunguzi wao wakamkuta Brian hana hatia yoyote. Kwa ndo tukaishia hapo. Na kuanzia siku hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea, Brian namuona ni mtu wa kuninyemelea nyemelea.
Lakini yule Brian kaka watu, mbona anaonekana ni mtu tu mpole na mstaarabu pia.
We! Mpole, yani yule ni muuaji mkubwa.
Hili jambo linaonekana lipo serious.
We muone vile vile.
Okay. Lakini sawa. Kama unaona Brian anakusumbua na kukufuatilia, unaonaje ukaiacha hii kazi na ukahama ili eneo?
Ulikuwa unalelewa.
Nisikilize babu, nimekwambia pale kwake, lakini kodi nilikuwa nastendia mimi. Si unaelewa? Kila kitu kumlisha mimi nilikuwa nastendia. Sema akaniletea dharau kutokana na kile chumba cha kwake.
Cha kwake.
Kama vile gangster, mimi nikaona dharau.
Salau hiyo eh.
Nikaona bora nijichenge, ni move on, niachane naye yule mchumba. Ndio maana nimekuita hapa mwanangu, wewe mwanangu, wewe mtoto wa kiume. Tunaelewana au vipi? Mimi mwanangu nataka nistendie pale mtaani kwako, tupo yote.
Ah, ukome. Yaani tena ukome kabisa. Hilo neno lako lifute kabisa mdomoni mwako. Eti nistendie. Hiyo naijua hiyo. Eti nistendie. Unajua maana ya kustendia? Yaani mimi ndo niwe kama yule mchumba wako, si ndio? Oya ukome tena hiyo nitakushitaki mzee. Oya, usinichukulie mimi wa hivi. Usinifananishe na wanawake. Mimi nikustendie vipi wewe?
Baba nisikilize, mimi sijakuchukulia kama yule mchumba.
Ila
Nimekuchukulia wewe kama mwanangu. Yaani wewe nistendie pale mtaani kwako, tupo wote. Ikitokea mazingira kodi tunaweza tukastendia wote. Mimi nikatoa nusu, ukatoa nusu, tukaishi. Yaani pale tunaishi kama watoto wa kiume. Yaani wewe unanisaidia.
hapo kidogo kama unaanza kunishawishi tukiwa tunachanga kodi hapo. Hapo kama kuna kitu hapo.
Asa unafikiri nini?
Manake hapa ngoja nikwambie ukweli uhalisia.
Mama mwenye nyumba wangu mkali vibaya mno. Juzi yenyewe katoka kunidai hapa. Kwa hapa usione hapa kodi yangu imeisha juzi, mwezi wa kwanza tarehe 1 iliyopita. Kwa mpaka leo hii nadaiwa hapa naishi bure. Kwa hiyo kama ni hivyo, anza mazingira hapo, toa hata kodi ya miezi mitano minne. Hapo inakuwa unyama.
Sasa kodi ya miezi mitano minne vipi sasa? Wewe unaelewa mimi mwenyewe beach boy, si unajua? Mtaani kwenyewe kupata hela lazima tukabe roho, si unajua? Tunauza roho mwanangu. Nisikilize. Wewe pale unalipaga miezi mingapi?
Mitatu minne
Sasa kama mitatu nisikilize, unalipa shilingi ngapi pale?
pale 30,000.
30,000. Sasa kama 30,000 nisikilize. Kwa wewe mwanangu, mimi nakukinda 60, au sio? Wewe malizia hiyo 30 tukupe mitatu.
Miezi miwili. Sio mbaya, hata ipokea. Sawa.
Hapo shikoba, au sio?
Hapo shikopa.
Bila kupinga.
Ila sasa kuna sheria, ngoja tupeane sheria kabla ya kunani. Wewe unalala chini, mimi nalala kwenye kitanda.
Sasa mimi nitoe miezi miwili afu nilale chini. Ah, hizo dharau.
Mipaka iko hapo hapo. Kama umekubali baridi, lakini kama umeshindwa hapo tembea. Sina msaada na wewe.
Hiyo dharau mwanangu. Nisikilize. Sisi watoto wa kiume, sasa unanifanya mipaka kama hiyo.
Alafu ukilala unafua nguo zote.
Ah.
Sawa?
Nisikilize baba, hapo wenyewe naona unaanza kunivuruga ujue. Unanipanda kichwani. Wewe kwa sababu nimekuja unaona mimi na shida unachukulia baridi baridi. Umenisahau.
Usinitishe wewe. Kuna serikali huku kwenye dunia. Usije ukafikiri uhuni ndo kila kitu. Kuna serikali huku. Oya, kuna jela.
Oa. Nisikilize. Mambo yasiwe mengi, au sio? Sichikopa.
Baridi tuondoke.
Da. Sema baridi mwanangu, sema hapo wenyewe mwanangu umeletea vipengele hapo dakika za mwisho mimi nataka nitoe eti miezi miwili afu nilale chini. Sasa maisha gani haya?
Baridi. Wewe hiyo 60 sipo keshi.
Mimi sitini ipo, mimi sitini ipo.
Sipo keshi. Baridi tuondoke. Twende bichi boy, twende.
Safi au sio? Baridi sayo ndo mambo.
Twende.
Sasa nafikiri.
Sawa, swala lako la kuhama ni zuri, si baya, ila mimi nikihama na nishazoea hii sehemu na wateja wangu wote wako hapa, watu wote washanizoea hapa. Kwani unafikiri huko ninakoenda mimi maisha yangu nitaendeshaje? Na hii kazi ndo inanilisha, ndo inanivisha kila kitu. Fine. Mimi ni binadamu, nimezaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Na kufa ni lazima, kuzaliwa ni bahati. Hivyo basi siwezi kuikimbia hatima yangu.
Pale unapokata tamaa na dunia imekuhada, watu wa karibu wamekukataa, mawazo msongo haulewi kila unapokunywa.
Kidada, hivi ni kwa nini unapenda kuzitesa hisia zangu? Eh? Tafadhali, mimi nakupenda unajua.
Hivi ulisema unaitwa nani?
Ah. Mimi naitwa Kaini. Ukipenda unaweza ukaniita Kaini Mitelezo.
Sawa Kai, nimekuelewa. Najua unanipenda, lakini mimi sivutiwi na wewe, wala sina ule mshipa wa hisia na wewe.
Mapenzi siku zote ni kama ugonjwa. So naweza nikaanza kuumwa mimi, lakini mwisho wa siku nikakuambukiza naye tukaumwa wote. Tafadhali nakuomba, naomba unikubalie.
Baba Kaini, tafadhali naomba tuende tukazungumze nyumbani. Tafadhali nakuomba, haya mambo yanazungumzika, twende tukaongee nyumbani. Hivi alafu yani wewe hapo ulipo gentleman, muhuni, msela, kitaa kizima hapa watu wanakuaminia, watu wanakuogopa, na rasi zako hizo baba yangu. Kweli ukasimama hapa na vinuka mkojo kama hao? Kweli tena na machozi kabisa unamlilia kibinti kama kile kinuka mkojo tu kile. Tafadhali baba yangu, twende nyumbani tukazungumze tuyamalize haya. Nakuomba twende nyumbani tukaongee.
Huyu vipi huyu? Oya.
Kaini.
Kidada. Kidada.
Kaini ni
Wa we. Kidada.
wewe Kaini vipi bwana wewe?
We, wa niache huyu.
Bwana wewe mimi sijakuachika.
Wewe. Oje.
Unaniacha vipi?
Oje kwa chika vipi?
Unaniacha hiyo vipi? Wewe unafuata wewe Kaini.
Wewe
Sikilize bwana wewe.
Mikopo. Sema Madam Mikopo umeimprove. Na hiyo makeup wamekumekua.
Unajua usijichekeshe. Muda wako wa malipo ushaisha. Tungekuwa tumeandikishana riba sasa hivi ungekuwa unaanza kulipa riba.
Ila yenu nitawaletea. Sema saizi biashara ngumu. Yaani biashara ngumu, wateja kuliko waje kununua chakula, yani wateja wanakuja kukopa.
Dada, hizo ni shida zako. Mambo mengi hatutaki, tunachotaka ni hela yetu.
Yaani hivi ninavyokuambia madam, nilikuwa nimetoka huko kuchukua hivi vyombo. Mteja mwenyewe niliompelekea chakula basi amenipa hela. Kaniambia atanipitishia jioni. Na hiyo jioni hapa namsubiri ila hapitishi. Najua tu yani ni ananichanganya. Hanipi chochote. Ila madam, sikiliza nikwambie madam, usiwe hivyo. Yaani mimi hela yenu nilikuwa nimepanga leo leo napita nawaletea. Yaani leo leo nawaletea.
Sikiliza, usituchanganye. Nitakutwanga makofi sasa hivi. Hem, lete hiyo simu.
Simu?
Lete hiyo simu. Lete hiyo simu.
Simu yenyewe hiyo ndio nilobaki nayo jamani. Hebu niachieni simu, ndio naitumia kuwapigia wateja. Sasa mkiichukua mimi kazi nitafanyaje?
Sikia, ukipata hiyo hela utakuja ichukue hii simu.
Jamani, baba mikopo. Baba alivyokuwa na sura ngumu lina roho mbaya. Mimi mwenyewe kelele changu kimeniponza. Sasa kuliko niweke kwenye mfuko naenda na simu mikononi. Ah.
Wewe baba wewe. Wewe mbaba wewe. Ikitokea rafiki yangu kapatwa na shida yoyote, utajua mimi ni nani. Wewe si unajifanya muuaji? Si unajua kumwaga damu za watu? Rafiki yangu akitokea na tatizo lolote, utajua upande wangu wa pili.
Wewe ni nani? Na huyu rafiki yako unazungumzia wewe ni yupi? Alafu najua jambo unazungumza ni kubwa sana. Hiyo ni kesi. Unazungumzia kesi ya mauaji. Kwa kunisingizia nikikushtaki kisheria unafungwa. Unafungwa kisheria kabisa, unafungwa wewe. Sasa please naomba uniambie wewe ni nani? Unataka nini kwenye maisha yangu?
Mimi ni Fai. Fai Gangster. Fai Silencer Gangster. Wewe. Utanitambua vizuri.
Ningeweza.
Oh my God. Who is impression Tanzania? Hamida, nisikilize kwa makini. Mimi ni kama kibaraka, sawa eh? Na najua kuna mwanzo na mwisho. Japokuwa mwanzo kidogo unaweza ukaanza vibaya, lakini mwisho lazima umalize vizuri. Hata mahindi yenyewe yanapandwa yanaanzia chini, alafu yakishakuwa ndo linafunwa ndi inaenda kuliwa. Kwa hiyo najua Kwamba ombi la jamangu ushalipokea. Manake hata siku ile tulivyoachana pale ukaondoka una matabasamu, una fly mwenyewe. Kwa hiyo we niambie mimi. Manake mimi ndo njiwa. Kama umenipokea niambie nipeleke kule.
Kijicho, mimi sijakuitia hayo. Una taarifa gani kuhusu Mama Riziki?
Mama Riziki. Mama Riziki bado kuna siku kama mbili tatu sijaenda nyumbani kwake, ila natarajia kati ya kesho au kesho kutwa naweza nikafika pale.
Mama Riziki kafariki.
Amekufa?
Mama Riziki kauawa. Na aliyemuua ni Brian.
Blani huyu huyu unayemjua mimi?
Ndiyo Brian. Vipi? Kwani Brian unamjua?
Yeah, namjua yule ni rafiki yangu, rafiki yangu wa damu yule. Yaani rafiki wa kweli yule ndo rafiki yangu ambaye namuamini katika mtaa huu. Sasa nashangaa unavyonipa taarifa kama hiyo. Wewe Brian ndo kamuua?
Ndiyo. Na kabla hajafariki kuna ujumbe kaniachia.
Yaani kama usia huu, si ndio? Haya. Ni usia gani huo alokuachia?
Kaniambia wewe na Riziki ni mtu na dada yake.
Kivipi yani?
Baba yako wewe ndio baba yake Riziki, ila mama tofauti tofauti. Yaani namaanisha wewe na Riziki ni ndugu wa damu. Alafu cha mwisho kabisa akasema mtafute Riziki kwa maana yule ndo ndugu yako aliyobaki.
Kama ningeweza siku zirudi nyuma, ningeweza initoke ituma. Oh, ningeweza walau muda ungesimama, ningeweza.
Ni yeye. Oya, ni wewe. Oya, inakuwaje?
Najua unashangaa sana kuona katika muonekano kama huu.
Ndiyo nashangaa sababu wewe nimekuzoea ni mtu fulani hivi. Sasa leo nashangaa na kikofia chako hicho umekuwa bonge la shehe, ila nimekujua tu kutokana na vindevu ndevu vyako hivi. Nikasema huyu ndo yeye.
Jambo usijua ni kwamba mimi sasa hivi nimeamua zangu kuokoka eti kuokoka, nimeamua zangu kuwa shehe, maalim, zingizi. Nimeachana na masuala yote ya kipumbavu, upuuzi wote toka tukio lilivyotokea lile la nani kipindi kile tukagombana gombana kuhusu game na nini, nikaona sasa mimi hapa mambo haya yatanikuja kunitoa roho. Nimeshakuwa mkubwa sasa hizi. Kwa hiyo nataka nijiweke katika maadili fulani, alafu baada ya hapo nitafute mwanamke fulani wa Kiislamu hivi afu nioe.
Hilo sasa ni jambo la heri. Unataka kuoa? Hilo ni jambo la heri, ushakuwa bwana mkubwa. Ukishaoa ujue wewe tayari ushakuwa. Bwana, mimi juzi kati nimekuja hapo nyumbani kwako hapo. Nimekuta hamna mtu. Nilikuwa na shida kweli na wewe mwanangu, nilikumisi mwanangu sana. Si unajua? Yaani ukiwa na rafiki yako mmoja ambaye unayemwamini, huyo huyo utakuwa unamwaza yeye muda wote, nikitega ubongo na kufikiria wewe rafiki yangu. Sasa nikaja pale nimekukosa. Nikasema haina budi. Sasa leo napita pita na kuona kwa mbali nikasema huyu ndo yeye kweli. Kumbe ndo wewe.
Tulia wewe kinega kwa babako. Oe, Saula. Saula! Oh, una simu tu wewe. Oh, Saula kila kitu hadi chupi nataka niione. Shika. Tulia. Tulia. Oe. Ukiona hii namba ujue oe, hii namba chafu. Hii namba tasa. Nasebeza kila mtaa. Unanielewa? Tuliza kinyeo iko basi. Oa kimya kimya kinyamsisi hapo wenyewe. Toa eleni. Au una eleni wewe? Babako. Usiwenyewe njaa kali matupoti hapo juu ya kabata tuelewe dakika za mwisho.
Nilikuwa nimeingia chimbo kidogo. Vipi lakini umepotea na wewe?
Mimi si unaona? Nishapata madili sasa hivi natafuta hela. Unaona? Hapo penyewe kuna kiishu naenda kupiga huko.
Mitikasi mingi ndugu yangu. Upunguze bangi hizo. Basi sawa ndugu yangu, mimi nimefurahi sana kukuona, lakini kiufupi baadaye na mazungumzo marefu sana na wewe.
Au sio?
Natamani si tuonane sehemu gani tuweze kuzungumza vizuri, maana nyumbani naona kama tutapata kwa utulivu. Tuonane sehemu fulani tuweze kuzungumza.
Sawa sawa, haina shida hiyo my friend. Yaani tutaongea utakavyotaka wewe, ila tuweka hata kasoda nini, si unajua ile. Kwanza una buku hapo ili mimi nichimbe hapo mwanangu. Nataka nikanywe chai ili nikienda kufanya kazi nifanye kazi nga nga nga. Buku tu.
Wewe mbona leo umekula chuma wewe?
Sio hapo 10,000 hiyo. Hiyo mtoto.
Umekoma. Kila hela kwangu na bajeti yake.
Basi hata baadaye naye siku.
Leo una story nyingi leo.
Kikofia.
Koma.
Hiyo hapo.
Sijui unaelewa? Ajichenge. Oe mdogo wangu ndo tunavyofanya hivi, si unaelewa show zetu. Waenda kufagilia nani na nani. Oe usicheke na mtu. Usicheke na Muse. Usicheke na
Sasa ba mtu hayo mambo gani na wewe nawe?
Oh, sinamuelekeza dogo langu namna gani vipi ya kusalandia mazingira au vipi naye? Mbona
Sasa ndo unamfundisha hivyo?
wewe naye nini wewe? Hiyo vipi? Wewe umenuna? Cheka basi. Unajua mdogo wangu huyu bado yanki yanki na namna gani vipi anatakiwa ajue namna gani vipi jinsi ya kusalandia mazingira mtaani ile. Unajua huyu panyakaloa namna gani vipi anatakiwa kishandu dakika za mwisho simu nini matambo nini anatuletea mtaani. Unajua yenyewe jua kali njaa kali. Mvi naye. Ila umeelewa?
Shaelewa kila kitu.
Sawa.
Shababi, nimekuita hapa kama maelezo niliyokupatia kwenye simu. Dada yako ameuawa na mtu ambaye amemuua namjua vizuri tu, na katika hili siwezi nikakubali. Amida ni rafiki yangu ambaye nilikuwa nampenda sana.
Kwa hiyo sister wangu wamemuua, au sio? Wamemzika, wamemsafirisha, au sio?
Wamemuua na wamemzika,
Oae. Wajui mi long time ago mwanangu, au sio? Uko wenyewe mimi nimetoka jela dakika za mwisho. Unajua hiki kipara kimenyolewa kwa sababu gani? Oae. Wa huko jela mimi nilipewa kitengo kwa babake na atawaza nini manyampala. Oae, sichekeshi sikopeshi. Kuna watu watakula vidole mtaani humu kuba babake. Litakufa jitu. Litakufa jitu. Isipokufa nalibaka mwenyewe. Oh, sichukulie baridi. Ule damu yangu yule sister wangu. Usione napona namna gani vipi natulia. Oae, inaniuma. Oa kama msela inaniuma dakika za mwisho.
na ndio maana nimekuita hapa ili tulipize kisasi. Tuungane mimi pamoja na wewe, tulipize hiki kisasi kwa mtu ambaye amemuua dada yako. Siwezi kukubaliana katika hili.
Oae, tunabaluza.
Tunabaluza. Na katika hili lazima anijue mimi ni nani. Mimi ni Faima Silencer Gangster. Oya, hatuwezi tukamwacha salama. Lazima naye ajutie kwa hiki alichokifanya.
Sema fresh hiyo imeisha.
Lazima tuungane.
Kama jinsi ambavyo tumezungumza, sihitaji makosa kabisa juu ya hii kazi.
Imeisha hiyo. Nisikilize bwana Madevu. Hilo swala kwangu mimi ni dogo sana. Yaani dogo. Oya, mimi nishafanya matukio mengi afu makubwa. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo swala kazi yako, ondoa wasiwasi. Hiyo tunalifanya afu kimya kimya yani. Si unanielewa bwana Madevu?
Mara nyingi huwa sketi zinapiga tu kelele, lakini sio ufanyaji wa kazi. Ninachohitaji ni kazi, sio maneno matupu.
Hilo limeisha. Mimi waga naongea afu baadaye vinafuata vitendo.
Ready.
Wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli. Kama ningeweza siku zirudi nyuma, ningeweza initoke ituma. Oh, ningeweza walau muda ungesimama, ningeweza. Pale unapokata tamaa na dunia imekuhada, watu wa karibu wamekukataa, mawazo msongo haulewi, kila unapokunywa inafeli mipango uelewi, unajisonya sonya. Nani awe rafiki?
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli.
Rafiki wa kweli,
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli.
Anisitiri mie
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli.
na aniokoe
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli.
ili zito anitetee,
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli.
rafiki wa kweli,
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli.
anisitiri mie, anibebe aniokoe
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa
Wewe nisikilize
rafiki.
kweli.
nikwambie mwanangu. Yaani hapa niko hoi, niko hoi tabani, niko tepe tepe. Na wewe nimekusaidia tu kama rafiki yangu. Lakini wewe urafiki unaweka pembeni, hutaki kuniambia kipi kilichokufanya mpaka upo kwenye hali hii. Unaogopa kuniambia au wamekuvunja sijui wamekukamia vibaya mno, wamekufanyaje? Niambie basi, mimi ni ndugu yako, ni rafiki yako. Sawa? Niambie.
Oya, nisikilize mwanangu. Oya, katika harakati zangu si unajua michongo tu. Nilikuwa kwenye harakati zangu sema ikatokea mistake, si unajua.
Ndio nataka kusikia hiyo michongo ndo imekufanyaje, ndo imekufunja.
Hamna. Sema katika mitikasi si unajua kuna vitu vingi vinatokea. Kwa katika harakati zangu imetokea mistake ndo kama hivi mwanangu.
Wewe mwanangu, mimi sikuelewi. Unajua wewe, mimi naishi na wewe, au sio bwana? Na ukinifia wewe geto, mimi nitaonekana muuaji. Nitaonekana muuaji. Sasa hapa itakuja kufikia hatua mimi nitakukataa. Nitakwambia uende hata kwenu, nisitake kuishi na wewe. Sababu unanificha kitu ambacho kipo kabisa kinaonekana. Wewe unaonekana upo hali mbaya. Sasa nataka nijue amekufanya nini. Kila ukitembea unasema tu mara unashika kalio, mara unashika kiuno, mara nataka nijue umefanya nini kwenye kalio au umefanya nini kwenye kiuno. Hutaki kuniambia.
Oya baba, mimi ndo nishaumia mwanangu. Hapa nilipo najisikia vibaya mwanangu. Yaani kama vipi tufike kwanza mtaani mwanangu au vipi?
Au sio?
Mimi nikapumzike.
Sawa.
Da.
Mimi nitakwambia kitu kimoja tu. Dalili ya mvua ni mawingu. Sasa kwa dalili hii na hapa mjini sio kila kazi ya kufanya mbwa wewe. Si unanielewa? Angalia kazi za kufanya, sio kila kazi ni kazi. Kuna nyingine sio kazi. Nyingine zinaweza zikakutoa umauti. Mpumbavu wewe.
Sema baba unaimba tarabu mwanangu, tufike magetoni basi.
Au sio? Yeye nakusaidia afu naimba tarabu. Ole wako tufike afu usiniambie.
Kumaanisha nini? Hebu nipe kwanza.
Tujipe kwanza pongezi. Katika hili tushaanza kuyaona mafanikio yetu.
Sahi.
Alizani kuwa akimtuma yule kikaragosi wake, aliona kwamba ametuweza. Sasa sisi tumemuumiza na tumembonda kibarabara. Kinachotakiwa kwa sasa, zamu yake imefika.
Yeye alizani kuwa akimwaga damu ya mtu inaenda bure hivi hivi, lakini sio kwa huyu ndugu yetu. Lazima tumuonyeshe, lazima tujue sisi ni nani. Damu ya mtu iendi bure hivi hivi.
Kwa hiyo yenyewe limeisha hilo. Unajua nini mwanangu? Yule kwa babake huu mtata una mchongo. Yaani huu mtaa kwa babake kila kona atayopita mimi niko naye. Naishi naye. Yaani nakinda na ponda. Oe, ashikilie poa ujue familia zetu unajua. Wale waliondoka ujue ni familia yangu. Oh, analeta uboni kwa makatuni. Ajua hapa yenyewe kaba kwa shetani kafufuka Yesu. Huko mbinguni malaika anashangaa. Hebu nipe kwanza lada lako. Umetoaje tongo ile namna gani vipi? Tunacholaje mpango mpya?
Kuhusu hapo kwenye ramani, usijali. Plani yote ninayo mimi. Mpango mzima upo hapa. Kwa hiyo tulia.
Sahi, uhakika.
Karibu.
Samani. Shababi nimemkuta.
Shababi hayupo.
Unaweza kunielekeza alipo?
Wewe usi mashamba Shababi hayupo. Mbona maneno maneno mengi? Chamba chamba tarabu. Ujenge.
Okay. Basi akija, mwambie nitafute. Naitwa Matonge.
Sikiliza. So kila mtu anayekuja hapa unamwambia bro yuko wapi? So unajua sasa yenyewe maisha yetu. Kujambia jambia vitani kibao aache.
Ila nyie. Sawa. Hamna shida.
Sikiliza. Kakisukuma hichi.
Haya, hiki nacho umekitoa wapi?
Sikiliza, acha mapepe. Mshamba talisha mtingisha.
Ha! Ah. Hebu kamrudishie kaka watu simu yake.
Na mbona unaleta dharau mazingira ya kibao mbeombea? Unaona kisukuma ukisukumi.
Mrudishie kaka watu simu yake, sio tabia mzuri. Unajua mtaishia pabaya nyie. Maisha hayataki hivyo ndugu yangu. Umjui akujui, mrudishie kaka watu simu yake.
Kama hutaki ingia simu yangu basi.
Yaani ni hivyo tu, mimi nina shida hii simu. La sivyo mngemrudishia mwenyewe simu yake, sio vizuri. Ha.
Naombeni simu yangu. Kuwa makini mdogo wangu. Tuja kufia kwenye mikono ya watu.
Sasa nimekwambia wewe. Sema ndio hivyo kashatukosti. Mimi nilishapanga mipango yangu ya mboga pale tayari.
Wewe mwenyewe tabu tabu kibao mpaka kashtukia mchongo.
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli. Kama ningeweza siku zirudi nyuma, ningeweza initoke ituma. Oh, ningeweza walau muda ungesimama, ningeweza. Pale unapokata tamaa na dunia imekuhada, watu wa karibu wamekukataa, mawazo msongo ulewi, kila unapokunywa inafeli mipango uelewi, unajisonya sonya. Nani awe rafiki? Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli,
Rafiki wa kweli,
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli.
Anisitiri mie
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli.
na aniokoe
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli.
ili zito anitetee,
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli.
rafiki wa kweli,
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli.
anisitiri mie,
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli.
anibebe, aniokoe, rafiki.
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli.